Akifungua mkutano mkuu wa saba wa jumuiya kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa akili Zanzibar ZAPDD katika skuli ya maandalizi Saateni, amesema serikali inatambua mchango mkubwa wa jamii hiyo na itaendelea kuwakinga wasikumbane na vitendo vya udhalilishaji.
Wenzetu hawa wasimamizi wa sheria watakapoweza kutekeleza majukumu yao kwa kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kwa haraka kupitia vitendo hivi vya ukatili dhidi ya wenzetu wenye ulemavu wa akili, basi jamii itakuwa ni shuhuda na itaona kwa vitendo na si tu kusikia kwamba hatua zimechukuliwa.
Amesema kuundwa kwa jumuiya ya watu wenye ulemavu wa akili kutaisaidia serikali kuweza kutekeleza mipango yake sambamba na kupigania upatikanaji wa haki zao za msingi.
Serikali pia inatambua ushiriki wa ZAPDD katika harakati mbalimbali za kushauri serikali kupitia taasisi zake mbalimbali kutunga sera jumuishi ambazo zinazingatia mahitaji na ustawi wa watu wenye ulemavu wa akili.
Aidha, mwakilishi wa watu wenye ulemavu katika Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka, amezitaja changamoto mbalimbali zinazowakabili watu wenye ulemavu wa akili, kwani upatikanaji wa haki wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji.
Inatukabili watu wenye ulemavu wa akili au inawakabili watu wenye ulemavu wa akili, naomba uniruhusu nitaje, iliyoko nje ya uwezo wao ni changamoto ya upatikanaji haki juu ya suala zima la udhalilishaji na ukatili wanaofanyiwa watu wenye ulemavu wa akili. Wanafanyiwa ukatili na jamii, lakini vile vile wanadhalilishwa, sisemi ndani ya familia zao wote, lakini kuna baadhi ya wazazi.
Mjumbe wa kamati tendaji wa jumuiya ya watu wenye ulemavu wa akili, ndugu Ahmad Kasim, amesema jumuiya hiyo inakusudia kufanya kazi pamoja na kuwa karibu na wasimamizi wa sheria ili kuwarahisishia upatikanaji wa haki kwa jamii hiyo.
Saidia sana taifa katika kupunguza unyanyapaa ambao unawanyima fursa watu wenye ulemavu wa akili kuwa sawa na wengine mbele ya sheria. Pia umesaidia sana katika kuboresha mfumo wa sheria ili kukidhi mahitaji ya watu wenye ulemavu wa akili na kushajihisha jamii katika kukomesha vitendo vya udhalilishaji wa aina zote kwa walengwa wetu.
Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.